Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Asalamu alaikum mtazamaji, popote pale ambapo upo, bila shaka haujambo, bila shaka uko poa kabisa kabisa. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Tupo katika mwishoni mwishoni kabisa mwa kumaliza mwaka 1443 Hijiria. Kama ulikuwa hujui, jua kuhusiana na hili. Hii inamaanisha kwamba mwezi huu wa Dhulhijja ndio mwezi wa mwisho kabisa ambao unakamilisha mwaka katika kalenda ya Kiislam, kwa maana mwezi unaofuata, mwezi Muharram, ndio mwezi wa kwanza katika Uislamu, na yamebaki masiku machache, takribani masiku kama 10 hivi, ili tuweze kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Kuna watu wengi hawajui hasa kuhusiana na umuhimu wa mwaka huu wa Kiislamu, lakini pia tija yake katika maisha yetu ni ipi. Yote haya tutakujuza pia kupitia hapa hapa. Kama tu bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Tumefanya jitihada ndogo ya kumtafuta hapa Sheikh Ismail Juma kutokea maeneo ya Mkuyuni Juu Nyakulunduma, ambapo tumebahatika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa naye hapa. Tutajua kinagaubaga kuhusiana hasa na umuhimu wa mwaka wa Kiislamu hasa kwa sisi Waislamu. Tunaye hapa kwa ajili ya kujua hasa kuhusiana na hilo. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, Sheikh, tunataka kujua kuhusiana hasa na umuhimu wa kalenda ya Kiislamu hasa katika maisha yetu sisi kama Waislamu. Karibu.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tunayo furaha kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa neema ya afya, neema ya uhai, neema ya kuzidi kuishi, lakini kuishi huku ni kupata kupatiliza kutenda matendo yaliyokuwa mema ili kutendea haki uhai ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa tunaoishi katika hii dunia. Umuhimu wa kalenda ya Kiislamu, kwanza kabisa ndiyo kalenda ambayo inatuelekeza kujua misimu mikubwa ya ibada. Kujua ibada kubwa za Kiislamu ni kuwa iwepo kalenda ya Kiislamu ambayo kwamba hii ndio inatupelekea tuweze kujua sasa ni Ramadhani imefika, sasa ni Dhulhijja, sasa ni labda imekuja Muharramu, sasa ni Rabiul Awwali. Hii yote ni kwa sababu tupate kalenda ya Kiislamu. Hivyo matukio makubwa kama haya ambayo kwamba mwanadamu anapofanya amali ndani yake hulipwa malipo maradufu, hatuwezi tukayajua lau tutakosa kalenda yetu ya Kiislamu. Utaweza ukajiuliza pengine kulikuwa kuna kalenda zilikuweko kabla ya hii kalenda ambayo kwamba ni ya Kiislamu ya Hijiria. Kulikuweko kalenda zingine labda za Kirum, labda za Kifursi, labda za Kinaswara hizi. Vipi hazikufuatwa hizi? Kwa nini waliweka kalenda yao? Hizi hazikufuatwa kwa sababu lau Uislamu ungesema uzifuate kalenda hizo, Mtume angeelekeza kwamba zifuatwe, kungekuwa kuna maneno neno yangesemwa, au kama nyinyi mnadai kwamba mna dini yenu iko sawa, mbona mmefuata kalenda hizi? Kama namna alivyokuwa Mtume alipohama kutoka Maka akenda Madina, mwaka mmoja na siku kadhaa walikuwa wanafuata kuelekea Baitul Maqdis. Walipokuwa wanaswali walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis. Wale Mayahudi wakaanza kusema, nyinyi mnadai kwamba Uislamu ni dini yenu ya kweli, mbona mnafuata kibla chetu, hamfuati kibla ile? Ikamkera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa saa zote akiswali anaangalia juu. Ndio ile ikawa qad nara taqalluba wajhika fi samai falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatara almasjidil haram, kwamba tumeona kugeuza geuza uso wako dhati yako katika mbingu, tutakuelekeza kibla ambacho kwamba wewe unakiridhia, basi elekea Masjidil Haram. Hii ndiyo sababu ya kuto kufuata zile tarehe, na zile zina mkanganyiko na hazifuati Mwezi. Sisi matukio yetu yanafata kuandama kwa mwezi, na ndio kikuta utakuta ni tarehe, ni kalenda ambayo kwamba haina mushkili, mtu inamwelekeza katika njia ya sawa. Sababu ya kuwekwa tarehe ilikuwa ni nini? Hii kalenda ya Kiislamu yani, sababu ya kuwekwa ilikuwa ni nini? Sababu ya kuwekwa kalenda, wana wachuoni wametaja kwamba Abu Musa al-Ash'ari alimwandikia Saidina Umar ibn al-Khattab. Kalenda ilikuwa haipo ya Kiislamu. Maanake kalenda imewekwa mwaka wa 17 tangu mtume kuhama kutoka Maka kuja Madina, imewekwa mwaka wa 17. Wakati wa mtume ilikuwa hakuna kalenda. So wale wanaosema kwamba mambo ni bid'a, hata kalenda ni bid'a. Wakati wa mtume wala mtume hakusema mimi nikifa wekeni kalenda, mtume hakusema ni bid'a, lakini katika minal bid'atil hasana, bid'a iliyokuwa nzuri, na Waislamu wote hii hawapingi, wote wanakubali kwamba ni bid'a tu na ambayo kwamba ni hasana. Hivyo tukisema bid'a tusiwe tunapinga vitu vingine tu, tujue kwamba katika Uislamu ni mambo mengi maswahaba waliyaweka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwako. Hivyo sababu ikawekwa mwaka wa 17, wakati wa Mtume haikuwepo. Saidina Umar khilafa yake ilikuwa ni miaka miwili tu yeye, na akafariki Saidina Bakar as-Siddiq akafariki, akaja Saidina Umar ambaye alikaa miaka 10. Sasa katika wakati wake ndio wale aliokuwa amewatuma katika miji mbalimbali, wale maamili zake wale wakamwandikia. Aliyomwandikia ni Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia barua zako unazotuandikia hazina nini? Hazina tarehe, ila labda iwe imeambatishwa na tukio. Sisi katika Uislamu tarehe yetu, kalenda yetu ilikuwa inaambatishwa na tukio. Yaani mtu akitaka kueleza labda mimi nimezaliwa, nilizawa mwaka fulani ule wa mafuriko, au nilizawa wakati fulani ule wa kiangazi, kuna mwaka fulani watu walikufa na njaa, huo ndo nilozawa mimi huo. Sasa ulizawa wakati wa shida wewe. Yaani kama mtume tarehe yake ukisoma anasema kwamba yeye alizaliwa mwaka wa tembo, yani mwaka ule ndovu alipoangamizwa ule wa Abraha, ilikuwa hakuna kalenda, tarehe ilikuwa hakuna. Sasa Abu Musa akamwambia tunapata tabu, inakuja barua hatujui imekuja lini. Saidina Umar ibn al-Khattab akaona hapa sasa lazima tuweke nini? Tuweke tarehe. Akawakusanya maswahaba wakatoa rai mbalimbali. Rai alipowakusanya wale ashabu rai, ashabu al-hil wal aqd, akawauliza hebu semeni mnataka tuweke tarehe lini? Wengine wakamwambia tuweke tangu kutumilizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haikupita, hakuikubali Saidina Umar ibn al-Khattab. Wengine wakasema basi tuweke tangu kuzawa mtume, kuzaliwa mtume, pia haikupita kwa sababu imehtilafianwa ndani yake, ikhtilafu ziko nyingi sana. Mtume alizaliwa lini, siku gani, tarehe gani, mwezi gani, ikhtilafu kubwa. Hata yule mwenye Jaafar al-Barzanji akasema warajih, yani kuna kauli yenye nguvu, lakini wakhtulifa fi ami wiladatihi, mwaka wa kuzawa mtume umeikhtilafiana. Basi hizo zote hazikupita. Mwingine akasema mimi naona kalenda ya Kiislamu tuifungamanishe na tukio kubwa la kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuja Madina, kwa sababu pale ndio Uislamu ulipata nguvu na dola ya Kiislamu ilisimama, lakini pia shirki iliweza kupambanuliwa hapo mtume alipohama. Saidina Umar ibn al-Khattab akasema hiyo ndiyo sababu ambayo kwamba nzuri kwa kweli. Hakuna jambo kubwa ambalo kwamba liliunyanyua Uislamu, lilinyanyua dola ya Kiislamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka akaja Madina. Hivyo wakaiandika. Sasa iandikwe mwezi gani? Pia wakashindana, mwezi gani iandikwe? Wakasema tuiandike Muharramu, ianzie nini? Muharram, kwa sababu kuanzia mtume kuzaliwa ilishindikana, au mtume kunini Rabiul Awwal ile kuzaliwa kwake ilishindikana kwa sababu imehtilafiana. Wakasema tuiweke katika Muharramu. Muharramu ndiyo mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Dhulhijja huwa ni mwezi wa 12 wa Kiislamu. Hivyo wakasema tuiambatanishe na tukio la hija, watu watakapotoka hija kule wakirudi sasa katika majumba yao waje washerehekee mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa ufupi, hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuandikwa kalenda hii ya Kiislamu ambayo kwamba inatumika mpaka leo.
Sawa. Kuna umuhimu gani sasa kwenye jamii ya Kiislamu?
Umuhimu upo mkubwa sana wa kuijua kalenda ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Kwanza, ukijua kalenda ya Kiislamu ndio utajua msimu huu mimi natakiwa nifanye nini, huu msimu niliotoka mimi naendea wapi. Kwa mfano sasa hivi tuko katika miezi minne mitukufu. Usipojua kalenda ya Kiislamu huwezi kuijua miezi minne mitukufu, huwezi kuijua. Na ukiitoijua miezi mitukufu utapitwa na ibada nyingi, utapitwa na ibada nyingi mno. Hii Dhulhijja ambayo kwamba tunaenda kuimalizia, masiku 10 yaliyopita haya yalikuwa ni masiku 10 ambayo kwamba ni bora mno, hayana mfano masiku 10 hayo. Wanawachuoni wamesema kwamba masiku 10 yale yanashinda zile siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, yanashinda kutoa Lailatul Qadri peke yake. Haya masiku 10 ya mfungo tatu ya mwanzoni haya. Sasa usipoyajua huwezi kufanya ibada, wala huwezi kujua sasa ni mwezi umefika labda wa Rabiul Awwali, sasa tunakwenda katika mwezi wa Rajab, sasa tunakwenda katika mwezi, hayakuandikwa katika kalenda zingine. Bali katika kalenda zingine utakuta wamekwambia tu kuna idi kubwa ipo, kuna idi ndogo. Hawakukuandikia matukio makubwa ya ibada ambayo kwamba inatakiwa uyafanye, ambayo kwamba yamefungamana na kalenda ya Kiislamu. Hivyo kalenda ya Kiislamu inatakiwa tuijue kwa sababu ndiyo inatupeleka katika ibada. Kwa sababu ajabu leo watu wanajua kalenda za mshahara. Kalenda za mshahara zinajulikana sana, lakini kalenda za mshahara wa Mwenyezi Mungu, ibada ambayo kwamba ndiyo sababu kubwa ya sisi kuwepo duniani, watu hawana shida nayo. Sasa matokeo yake ni kwamba watu wanaishi tu na ni katika hatari kubwa na ni hasara kubwa, kwa sababu unaishi mtu unajiona upo tu, huelewi wewe unatoka wapi unaenda wapi. Kalenda ni kujihesabu. Hivi mimi mwaka jana nilifanya nini katika ibada zangu? Ai bana, hata sikuswali bwana inavyotakikana bwana, Ramadhani yangu sikuifunga itakikanavyo. Hebu mwaka huu sasa nibadilike kwa sababu ya kalenda. Mwaka jana bwana mimi nilikuwa naumwa, lakini mwaka huu insha Allah Mwenyezi Mungu anipe nguvu na muomba niweze kufanya ibada kwa ukamilifu. Hivyo tusijue kalenda za mishahara peke yake, tujue na kalenda za ibada, tujue kalenda ambazo kwamba zina matukio makubwa. Matukio makubwa yake uje ukalipo ujira mkubwa mno, kwa sababu umefanya ibada katika tukio ambalo Mwenyezi Mungu alimnusuru mtume au alimkubalia mtume dua yake, na wewe ukifanya mule unapata nusura iliyokuwa ni kubwa mno.
Sawa, tukimalizia hapo, kuna hizi ikhtilafu za sherehe. Kuna watu wanasema sherehe sio sawa, kwa nini usherekee, kwa nini ufurahie na vitu kama hivyo, kwamba mwaka pamoja unaisha, mnaingia mwaka mpya. Kusherekea ni katika mila ambazo sio za Kiislamu. Hili Sheikh likoje?
Kusherekea ni sunna. Kusherekea neema ya Mwenyezi Mungu, kusherekea Uislamu ni sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'anul Karim akasema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Amwambia Mtume, waambie kwa sababu ya fadhila ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu na rehma yake Mwenyezi Mungu, basi kwa mpango namna hiyo watu na wafurahike. Huko kufurahika huko ni bora zaidi kuliko lile ambalo kwamba wanafanya nini, wanayakusanya. Tukiwa tunataka sisi tufurahike, lazima tufurahikie mambo ya Mwenyezi Mungu, na ni sunna. Vipi ni sunna? Ile kuhama mtume kuja Madina ni neema kubwa ambayo kwamba Uislamu umeenea. Sasa tukae tusishereke, tuchukie kwamba Uislamu umeenea, si tuchukie. Na kule katika Suratu Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema za Mwenyezi Mungu wahadithie watu, wazungumzie watu wapate kuzifurahikia. Bimaana ya kwamba ni jambo hilo ambalo kwamba ni sunna katika sheria ya Kiislamu. Jambo ambalo kwamba haikuja hadithi kueleza kwamba jambo hili lisifanyike, basi jambo hilo hujakatazwa kulifanya, jambo hilo lifanyike, ndio kaida ya sheria. Yani hakuna katika sheria kwamba Mtume swalla salama jambo fulani hakufanya. Kuna jambo fulani msifanye, lakini jambo kwamba Mtume hakufanya na nyinyi msifanye, hiyo kanuni hakuna katika sheria. Sheria ni kwamba Mtume amekataza. Lakini jambo ambalo Mtume hakufanya, Hili hakuna halikuthubutu kwamba hili halikufanywa hivyo ni bida. Mambo mengi maswahaba wameweka. Miongoni mwa sherehe ambazo kwamba zinafaa ni mwaka mpya wa Kiislamu. Tutangaze Uislamu, kwa sababu kisheria, kikanuni, jambo huwa linaangaliwa maswadiq. Yaani tunapotaka kuhukumu jambo tunaangalia mule ndani kuna mambo gani ili tuweze kuhukumu jambo lile halifai. Kuna kuasiwa Mwenyezi Mungu, watu wanapokusanyika watamtaja sheitani, watamtaja ibilisi, watataja wasanii, watataja dunia, watataja biashara. Watu wakikusanyika wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanaomba dua, wanamswalia Mtume, wanaelezana Mtume namna gani alivyohama, hivyo na sisi natakiwa tuishije. Kwanza katika hijra wanakumbushwa kwamba kuna faida kubwa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unapomtegemea Mwenyezi Mungu wewe, hata ndege atakunusuru. Kama Mtume alivyotumiwa jeshi la ajabu mno, ametumiwa buibui na ndege, wakawa wanajeshi wake wakubwa mno wa kumnusuru Mtume. Tusiposhereheka katika mwaka wa Kiislamu tukaambiana, tutajua wapi? Atajua mtu, ala, kumbe mimi nikimtegemea Mwenyezi Mungu bwana nitaweza kunusuriwa hata na sisimizi. Hata sisimizi ataweza kukunusuru. Kusherekea
Sawa, tumalizie wito gani ambao unautoa kwa Waislamu lakini pia na nasaha kuelekea mwaka mpya wa Kiislamu?
mwaka, wito ninaotoa kwanza, jamii ya Kiislamu, Waislamu wote tujue Uislamu wetu, tuijue kalenda yetu ya Kiislamu. Kuna hatari kubwa tusipoijua kalenda yetu ya Kiislamu, tutakosa mambo mengi katika Uislamu wetu. Lakini jambo lingine ni wausie Waislamu wausherehekee mwaka wa Kiislamu. Wausherehekee si kwa maana ya kula kuku na kula pilau na kula biriani, wausherehekee kwa maana ya kwamba wamuishi Mtume katika majumba yao, wamsome Mtume katika majumba yao, na wakusanyike, waende katika sehemu mbalimbali mashekhe watakapokuwa wanaeleza. Kama sisi kwetu Nyakurunduma hapa tarehe 30 ya Ijumaa ya mwezi huu tutaeleza na watu watakusanyika na mashekhe mbalimbali watakuja. Hivyo kupitia hapa tunawaarifu Waislamu waje, lakini pia wito tunaotoa wafundishwe watoto. Katika hatari kubwa naiona katika dini ya Kiislamu inakuja ni watoto hawasomeshwi kumbukumbu zao za Kiislamu. Hii ni kumbukumbu kubwa ya Uislamu, ni matukio makubwa ya Uislamu. Hivyo jamii ijikite katika hayo, isijikite katika mambo ya tuition, mambo ni mazuri hatukatai, lakini pia ijikite na katika dini, ijue dini ni nini, huko kuhama ni vipi, haya hiyo kalenda yenyewe inatufundisha nini. Mwito wangu mimi kwa jamii ni hayo.
Sawa, shukrani.
Asante.
Haya, Sheikh Ismail Juma tumemalizana naye hapa. Kwa wewe pia ambaye unatufuatilia kupitia channel hii, mimi naitwa Hassan Yusuf, nikutakie pia kheri ya mwaka mpya wa Kiislamu insha Allah, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuniafikisha mimi pamoja pia na wewe kufikisha au kufikia mwaka huo mpya wa Kiislamu. Kama uko Mwanza, Sheikh pia ametualika hapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 7, siku ya Ijumaa, Mkuyuni hapa, Mkuyuni juu Magharibi, Nyakurunduma, itafanyika shughuli ya kufurahia, lakini sio tu sherehe ambazo unazifahamu, ni kuelimishana, kuomba dua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama uko jijini Mwanza, hakikisha pia ukosi kuanzia majira ya saa 1 magharibi. Mimi naitwa Hassan Yusuf, Allah kubariki.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.